Hallelujah. I believe wewe utaishi. Ukikomo wa sauti ya mwanadamu katika maisha yanayobebwa na mwili huu, mwili unaobeba roho, ile siku ambayo hawezi kuongea tena. Na sisi mwaka huu hatukubali watunyamazishe, lazima tuishi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Deliverance, ndio maana ukimkuta kuna saa Yesu alipokuwa ana focus kwenye ukombozi, akiwa anaongea na watu, alikuwa anaongea sana kwa habari ya mifano, anafundisha sana kwa mifano, kwa sababu deliverance ni kitu ambacho kinahusisha na uhuru wa kila mmoja, na tunaishughulika naye katika hilo ni kuzimu. Na ataki ya kwanza ambayo kuzimu aliifanya kwa mwanadamu, alicheza na mindset ya mwanadamu. Nyoka for the first time wakati ana approach Eva, alidili naye na issue ya mindset. Kuna mindset hii ya kikawaida ambayo tunaitumia kudigest vitu na kutafakari, alafu kuna ule ufahamu wa rohoni ambao ndani yake kuna benki ya kuhifadhi kile ambacho unajifunza kiroho. Ndio maana jipime ukiwa unaomba huku ufahamu wako wa ndani wa rohoni ukiwa katika benki yake kuna neno na kuna ufahamu vizuri. Unavoomba kwa hoja za namna hiyo ni tofauti na ukiwa unaomba when you are empty. Talk to your neighbor. Now, okay, let me put it clear. Let me put it clear. Una ufahamu ambao unakuwezesha kudigest. Ukiulizwa nimeshika maiki gani, utaambiwa juu pale kuna weusi, si ndio bwana Ken, eh? Si ndio eh? Alafu ile nazungumzia kipengele cha rohoni. Alafu ndani yako kuna ufahamu ule wa rohoni, sawa, ambao kuna benki, kuna sehemu ambayo lazima itunze akiba ya ule ufahamu ulionao rohoni. Sasa shetani siku zote ana fight na huo ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa wapi? Wa rohoni. Ili chochote utakacho speak out kisiweze kuwa na nguvu, kwa sababu ulimwengu wa roho is exchange of words. Ulimwengu wa roho ni vita ya kubadilishana maneno. Sasa neno unalolitoa ili liweze kuwa na nguvu, it depend kwenye benki yako ya ufahamu wa rohoni kuna nini. Kwa hiyo unapokuja kanisani, katika vita kubwa ulionayo ni ya uchaji. Vita ya kwanza ni kufika hapa. Vita ya pili ni uchaji. Uchaji kwenye kipengele kipi? Maarifa yanotoka wapi? Ibadani. Ndio maana Mungu anasemaje? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maana yake ibada, apart from nafsi yako kuunganishwa na Mungu, ila kuna maarifa lazima yazaliwe na ibada. Ndio maana pastor anaweza kaongea even for 2 hours, lakini kwako ukapata maarifa ya mstari mmoja tu, na huo mstari mmoja ukakaa kwenye benki yako ya rohoni, ukajikuta unakupa pressure ya vitu fulani, ukakuta inazalisha vitu fulani, inazalisha vitu fulani. Sasa katika mtiririko huo, the devil hawezi akakubali jifanyia analysis. Napokuja hapa na kusema in the mighty name of Jesus, out. Spirit ambazo zinaanza kuhangaika hata nikiwa bado sijazi address specific kwa kuzitamka, ni spirit ambazo zinategemea na kwenye benki yangu ya rohoni nina maarifa gani juu ya those spirit. You cannot attack the devil if you don't have the knowledge. Unajua zamani nilipookoka niliamini nikiimeza yote hii I'll be well and good. Lakini nilipokuwa mtu mzima rohoni nikaelewa yote hii inaweza ikawa umeisoma, lakini if you don't have knowledge you are empty. Narudia tena, Bible Is our key. Niliisomaga hii karibia kuimaliza, lakini kuna siku nikajifanyia assessment, nikajigundua najua tu vipengele kwamba andiko fulani liko kwenye kitabu fulani, lakini maarifa sina. Kama sina maarifa haliwezi kunisaidia. Ni sawa wewe unaogopa kukabwa na wachawi, unalala na Biblia, huo ni utoto uliopitiliza. You are still a baby. You are still, yeah? Kwa sababu what kinachokusaidia wewe ni ile kinga yako, ile kinga yako rohoni, na hiyo kinga inaletwa na maarifa na level yako ya uchaji kwa huyu Mungu. Usisahau neno hili, kila sekunde kuna nguvu inakutoka, kila sekunde. Yaani haijalishi uko level ya kindergarten ya kiroho, haijalishi uko primary school, haijalishi uko secondary. Praise the Lord. Mungu aliposema, hii jana nimeiongea sana kuifagia fagia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. I'm telling you, unaweza ukawa uko very clean, clean kabisa. Parapanda ikiita hapa unaondoka. Hata toba uombi. Lakini wakafanikiwa kupiga mtu wako wa ndani na lile eneo la hifadhi ya ndani ya maarifa au chomoke kwenye maisha. Aya, nilifundisha juu ya ukuhani katika eneo la mbingu kufunguka. Are we in agreement now? Sasa labda twende kwa mfano. Hii mic niliyoishika, unafikiri vurugu ilikuwa kwa aliyetengeneza mic au kwa aliyeiona mic? That's my question. Hii mic nimeishika inatoa sauti. Nauliza hivi, confusion ilianzia kwa nani? Kwa anayeitengeneza au kwa ambaye aliiona mic? Kwa aliyeiona mic. Huyu aliiona mic, aliona kipaza sauti. Hii ni product, hii ni bidhaa. Ni bidhaa ambayo aliiona ndani, mtu wake wa ndani. Kila mtu ana inner person, kila mtu ana mtu wake wa ndani. Yule mtu wake wa ndani, mtu wako wa ndani ana macho. Kwa hiyo alipoona ya kwamba kuna scarcity, kuna upungufu, kwamba mtu anaposimama mbele za watu na anataka kuaddress watu wengi ili sauti yake itoke, yule mtu wake wa ndani akazalisha swali, alafu mtu wake huyo huyo wa ndani alipozalisha swali akapeleka taarifa kwenye macho, macho yakafunguka. Kwa hiyo akaiona mic kwamba lazima aitengeneze. Listen to me very careful. Akaiona ndani. Kwa hiyo kazi kwenye mic haipo kwa mtengeneza mic, maana huyu anayetengeneza anategemea yeye aliyoiona for the first time kupitia mtu wake wa ndani. Kwa hiyo lazima mic ya kwanza lazima ilikuwa ya waya. Kwa hiyo walipotoa hii product, huyu ambaye mtu wake wa ndani aliiona mic akafanyika kuwa kuhani. Listen to me very careful. Akafanyika kuwa mpatanishi wa watu wote walioko chini yake ili wapate fedha, akawapa kazi. Kwa lazima kuna panel alikaa nao, akashare kwamba within me, ndani yangu kuna product, ndani yangu kuna bidhaa, na hii bidhaa ni bidhaa ya microphone, ni bidhaa ya kipaza sauti. Kwa hiyo kama ni bidhaa ya kipaza sauti, what I see is this, nachokiona ni hiki. Kwa hiyo akashare. Kwa hiyo yamkini yeye alikuwa hata hajui ya kwamba ili maiki iweze kutoa sauti kubwa inatakiwa labda ndani kuwepo kuna fuse gani, kama kuna fuse I don't know. Lakini akakaa na watu ambao Yeye ndo anatakiwa awaongoze according to the inner person wake wa ndani. Kila kuhani vita yake kubwa ipo kwenye mbingu, kwenye lango kufunguka, kwa sababu lango lake likifunguka, mbingu ikifunguka, macho yake yataona, na macho yake yakiona lazima yapate approval, lazima yapate kulidhiwa. Lazima Mungu alidhie from the heaven. Sasa Mungu anaweza akaridhia, lakini anga, mbingu yako ikawa imefunga. Do you know this? Kila season ya maisha yako inatakiwa ibebe ubora wa bidhaa. Listen to me very careful. Kama season ya kipindi fulani ubora wako ulikuwa kwenye kitu fulani ni A, ni C, maana yake unapoenda kwenye season nyingine unaweza usiende na ile product kwa ajili ya kuitengeneza, ila ile product ikaingia kwenye upgrading, ikaboreshwa. Kwa hiyo kila season ya maisha yako it depend na mazingira. Kila season ya maisha yako inategemea na mazingira. There is a season SIM card tulikuwa tunanunua very expensive, lakini sasa hivi line imebadilika. Gharama ya line sasa hivi ni uwe na kitambulisho cha taifa uisajili. Kwa hiyo kila product, sasa fikiria hawa makampuni ya simu wali increase mapato yao back then kwa njia ya kuuza line. Leo lazima bidhaa ibadilike. Leo hawategemei kuincrease, kuongeza revenue kwa njia ya kuuza line. Leo wanategemea kwenye nini? Kwenye data. Kuna solution wameipata. Kila kuhani kwenye kila msimu ni lazima uwe na solution. Mgeukie jirani yako, mwambie kwenye kila badiliko kwenye maisha yako ni lazima uwe na ufumbuzi, as long as you are a priest. Now let me tell you this. Unaweza ukawa wewe kweli sio kuhani, Mungu hajakuita kwa ajili ya familia, lakini unaweza ukawa umeitwa kwa ajili ya kutengeneza kuhani. Hauwezi kutengeneza kitu usichokijua. Bwana Yesu asifiwe. We are heading somewhere. Huyu alitengeneza hii microphone. Kadiri miaka inavyoenda anabadilika. Kuna kipindi akaleta microphone ya kuvaa hivi. Sawa. Sasa hivi ana increase capacity sita ya kiwango cha mic, sio tena kwenye kuvaa hivi, bali ni ikae hapa ila iwe na power. Ndio maana maisha yako yatabadilishwa na maarifa unayopata kutoka kwa Mungu. Ndio maana tunaambiwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ndio maana vurugu kubwa ulionayo ni ibada kwenye moyo wako, uchaji kwa Mungu. Maana pasipo uchaji wa Mungu hamna kipya kitakachozaliwa kwenye maisha yako. Hallelujah. One day niliamka midnight. Nazungumza juu ya mwaka 2005 na 6. And then nikaiambia my spirit, mche Mungu siku zote za maisha yangu hapa duniani. Siku niliyoiambia, nilipoiapiza spirit yangu, roho yangu, mche Mungu, ndio siku ambazo hakuna rangi ya mashambulizi ambayo sikuwahi kuiona. Kuna sana lala na nastuka, mtu ananipiga makofi kwenye mgongo. Nastuka, napiga yowe. Kuna kipindi nilialisha wiki mbili niko ndani nashindia taulo tu. Naharisha. Nafanya nini? Kila kitu kinafanyaje? Kinatoka. Ikafika kipindi nikawa kila nikitembea Miguu inakufa ganzi. Lakini siku ambayo nilisema, nafsi yangu, spirit yangu, mche Bwana. Kwa hiyo hili kwa level nilokuwa nayo kipindi kile, hili waniumize, wani discourage, ili macho yasifunguke. Nikajua nimebeba product gani na product zangu zinatakiwa zibadilike kwa mujibu wa vifungu vipi vya kiungu. Wakaamua kuletea vitu ambavyo ni capacity yangu sasa, kwamba huyu sasa sababu hata hela hana, kwa hiyo ngoja tumshambulie na nini kwanza. Na yaani wakati mwingine unapanda daladala ile Tabata, unasikilia bomba hivi, unaelekea hapa kwenye maombi mahali, unasikia kama kuna mtu anakufinya masikio. Unastuka hivi, unasema sio, kafikiri nimechanganyikiwa nikapelekwa Muhimbili. That's why I hate devil. I don't like devil. Yes. I hate devil. Sasa siku unapoamua mimi ndio kuhani, Mungu ameniita nitengeneze kuhani au nilee watu siwajui, lakini nitawalipia ada za shule, ndio siku katika ulimwengu wa roho unaingia katika vita ya uchumi kwenye maisha yako, sababu watakachokihakikisha ni wanafunga macho yako na wanazuia mbingu isifunguke. Let me tell you something. Duniani hapa is either you are number one or number two. Namba tatu waga Dar es Salaam hii ni either unakunywa Coca-Cola au Pepsi. Kwa hawa they always wanna fight kuwa namba moja au kuwa namba mbili. Kwa sababu namba moja na namba mbili ndio bidhaa yake inatamkwa sana. Hapo ulipo una product ndani yako, una bidhaa ndani yako. Inawezekana ikawa ni bidhaa ya biashara, inawezekana ni bidhaa ya neno la hekima tu, inawezekana ikawa ni bidhaa ya busara tu, inawezekana ukawa na bidhaa kwa ajili ya kuwa mfanya biashara tu. Sasa hii biashara ndani, vita yake sio kwenye kuwa halisi, vita yake ni kwenye macho yako kufunguka na kuona Mungu mbinguni anataka nini kwa wakati upi, anataka useme nini kwa wakati upi, na anataka ufanye nini kwa ajili ya nini. Hivi ushajiulizaga calculations za moyo mwanadamu kuumia? Siku zote mwanadamu anaumia pale ambako alikutoa jasho lake la kumvusha mtu, alafu yule mtu akageuka, ndipo moyo wa mtu utakuta unafanyaje? Unafanyaje? Ndio maana nakwambia fanya research yako. Unaweza kukuta baba yako alitoa mtu kijijini akamleta Dar, akamtengeneza kwa neema Mungu aliyompa, ule ulikuwa ni ukuhani, akamwezesha huyo mtu. Alafu unajua kukaa na watu nyumbani kwako wengi inahitaji neema ya kikuhani. I'm telling you, si rahisi. Si? Maana kuna wengine aliletwa hata hajui kwamba haleluya. Alafu kuta anatokea kwenye kabila letu sasa. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta huyu mzee paka anakuja kukata roho, moyo wake una majeraha ya nini? Nilimsaidia mtoto wa dada yangu, baadaye sasa kwa kuwa alikuwa ni kuhani, paka nakata roho, macho yake hayakufunguka kwenye eneo la kutangaza msamaha. Kwa hiyo kile kitu pamoja na kufa, ila anakiacha kwa mlisi wake wa ukuhani ambaye ni mtoto wake. Kwa tunaposema vita iliyoko kwenye mbingu, mbingu ni eneo linalovuta vitu na kufunga vitu. Ilitokea one day Yesu Kristo, Yohana 1:43, Yesu alimuita Filipi. Yesu alipomuita Filipi, naomba tusome.
Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Listen to me. Ambaye kaitwa nani? Filipo, sio? Filipo naye anamuita nani? Nathanieli, sio? Alafu Nathanieli katika reserve yake ya spirit, yani katika bank reserve, katika akiba yake ya maarifa rohoni, anakumbuka ya kwamba kuna kitu kilichoandikwa kwa habari ya yule ambaye kamuona yuko na Yesu.
Kweli.
Huku Nathanieli ndani ya akiba ya maarifa alionayo kwenye roho yake anajua kabisa iliandikwa ya kwamba atakuja, atazaliwa, lakini kuna confusion ya kwamba je, Nazareti ni katika eneo dogo sana Israel, Nazareti, kwamba katika Nazareti jambo gani jema linaweza likazaliwa?
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona.
Yesu anamwambia kabla Filipo, I love Jesus. I love who? Anasema wakati Filipo, yani kabla nani hajakuita?
Filipo kuona.
Nali?
Nalikuona.
Twende.
Mstari wa 49. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Mstari wa 50. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Mstari wa 51. Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. My concern here is very simple. Yesu amebeba product. Yesu amebeba nini? Bidhaa. Na bidhaa yake ni kuweza kutambua kitu. Kwa hiyo anamwambia Nathanieli namna alivyomtambua kabla hajaitwa na nani? Na Filipi. Lakini tayari huyu Nathanieli alikuwa ashaikataa product. Alikuwa ameshaikataa bidhaa iliyoko ndani ya Yesu. Ndio maana alikwisha mdharau Yesu, akasema Nazareti kuna kitu gani kinaweza kikatokea? Yesu anamaliza kwa kumwambia ya kwamba mtaona mbingu zikifunguka na malaika wakipanda na kushuka. Maana yake anawaambia ya kwamba mwana wa Adam, my heaven is open, mbingu yangu imefunguka. Kwa hiyo kama mbingu imefunguka, macho yangu yataona kila anachopaswa kukiona, na nitakapoona bidhaa yangu haitapingwa bali itapokelewa. Ndio maana unaona Nathanieli mwishoni anaamini juu ya Yesu Kristo. Aliamini juu ya Yesu Kristo kwa sababu macho ya Yesu yale ya ndani kabisa yaliweza kumuona Nathanieli akiwa kwenye mti. Kuna mahali dunia haiwezi kukuamini kama macho yako ya ndani hayajafunguka. Na ili macho yako ya ndani yafunguke, ni lazima mbingu yako iwe wazi. It is my prayer today in the mighty name of Jesus Christ. Yuko Nathanieli mahali ambaye amekataa bidhaa ya biashara iliyoko ndani yako, amekataa uhasibu ulioko ndani yako, amekataa ukuhani ulioko ndani yako, amekataa udaktari ulioko ndani yako. Lakini utakapozungumza baada ya mbingu kufunguka, Nathanieli aliyesema ya kwamba katika mkoa fulani jambo gani linaweza likazaliwa, the same Nathanieli ataamini how powerful you are, how powerful you are. I'm here today to declare, I'm here today to declare ya kwamba bidhaa iliyoko ndani yako watu hawataiamini mpaka mbingu yako ikiwa wazi.
Mbingu yako ikiwa wazi, kilichopo ndani yako kitafunguka, na kikifunguka wenyewe watakifuata. Bado miezi michache tumalize mwaka. What is inside you? Kitu gani kipo ndani yako? Una bidhaa ndani yako. Hata kama umemwambia Filipo akufuate, na Filipo akamwambia mwingine, na wengine akagoma, lakini anaambiwa liko neno lililotamkwa na likaandikwa. Na mimi nasema liko neno lililoandikwa nyumbani kwenu, liko neno lililotamkwa kijijini kwenu. Even me, I know in my village of Igunda Kahama, ninajua kabisa kule Igunda nilikotoka, baba yangu alikotokea, kwenye ile kata ya Iboja, jimbo la Ushetu, wilaya ya Ushetu, mkoa wa Shinyanga. I believe kuna siku neno liliandikwa juu yangu mimi, na I believe na wewe pia, kwenye kijiji walichotoka wazazi wako, kwenye kata waliotoka, kwenye wilaya waliotoka, liko neno liliandikwa, lakini halijawahi kutokea kwa sababu mbingu ilifunga. My assignment today ni kuamuru jeshi lote la kuzimu liliokaa hapa kwenye mbingu na wanazuia taarifa zako na matokeo yako kutoka kwenye kiti cha Mungu wa rehema, leo lazima waondoke ili taarifa zako zipandishwe kwa upya. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Yesu anakataliwa na Nathanieli. Yesu alipokataliwa na Nathanieli akamwambia, don't worry Nathanieli, unanichukulia mimi ni mtu wa kawaida. Kabla haujaitwa ulikuwa umekaa chini ya mti. Nathanieli akastuka akasema, kumbe ni wewe, let me follow you. Yesu anamwambia, kabla hujanifuata mimi mbingu ishafunguka na malaika wanashuka na kupanda, na mimi ndio mwana wa Adamu ambaye neno lilikwisha tamkwa miaka mingi ya kwamba atazaliwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Neno liliandikwa likasubiria mbingu kufunguka, na mimi naona neno limeandikwa kwa ajili yako linasubiria mbingu ifunguke leo. Naona neno limeandikwa kwa ajili yako linasubiria mbingu kufunguka leo. Ninaona neno liliachiliwa kwa ajili yako linasubiria mbingu ifunguke. One thing I know, hata kama wanakuona ufai, mbinguni wanakuona unastahili. Hata kama wanaona wewe hautoshi, mbinguni wanaona unatosha. When it is your time, it is your time. Oh, when it is my time, it is my time. When it is my time, it is my time. In the mighty name of That's why Yesu akamwambia Nathanieli, okay, kabla hujaitwa Nathanieli ulikuwa umekaa chini ya mti. Nathanieli akasema, physically Yesu hakuwepo, lakini the spirit of Jesus was there. Natabiri juu yako toka wakiwa wanatengeneza job descriptions, majukumu ya kazi, physically utakuwa haupo, ila your spirit itakuwa imekaa pale. Your spirit, haijalishi watachengesha kwa namna gani, lakini kila wakikaa jina lako linaapia, linaapia, linaapia. Nasema in the mighty name of Jesus, tunabadilisha mfumo wa maombi yetu. Kama ni kwenye biashara, toka tu akiwa na wazo la kutoa tenda, roho zetu zinakuwepo pale. Alafu tenda zinapokuja kutoka, wanasema kila tuliye naye hastahili, lakini wacha tuite kampuni fulani. Wanapoita hiyo kampuni, maana yake wanakuita wewe. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. My Jesus. Yesu Was not there. Oh my Jesus. Yesu hakuwepo, ila spirit ya Yesu ilikuwepo. That's why nikakwambia ukifocus na roho yako kukua na kuongezeka, Mungu atakuketisha mahali ambayo physically hautakuwepo, ila rohoni utakuwepo. Kwa hiyo maamuzi yoyote yatakayofanyika yatalenga uwepo wako wewe. Asiyekuwepo siku zote hafikiriwi. Ndio kanuni ya maamuzi kwa watu walio wengi duniani. Na mimi natangaza in the mighty name of Jesus, kama Yesu aliweza kutambua, alitambua kwa sababu mbingu yake ilifunguka. Leo ninaenda kuifungua mbingu yako. Hiyo ndio kazi alionituma Yehova. Ninaenda kuifungua mbingu yako, na tutakapoifungua pamoja mbingu yako, kila cha kwako kitakuja kwako. What is yours ni cha kwako. Warabashatara, kindaramasa, kindaramasandara, korobosakatara, kandaramasata. In the mighty name of Jesus, your spirit leo lazima ibadilishe location, lazima ibadilishe location. Utakuwa huko nyumbani kwako, mabosi wanakaa wanatafuta kila mtu, watesi wanainua ubaya, wanasema pamoja tumeinua ubaya, lakini hatuna mwingine kama huyu. Nasema bidhaa iliyoko ndani yako itakupandisha kila mahali. Bidhaa iliyoko ndani yako itakupandisha kila mahali. Bidhaa iliyoko ndani yako. What is inside you? What is inside you? What is inside you? I love Bible. Yesu hakuwepo pale, roho yake ilikuwepo pale, sio physically, spirit yake ilikuwepo pale. Natangaza kabla mwaka huu haujaisha. I'm not a motivation speaker. I'm the servant of Most High God. Natangaza kabla, nisikilize, kuna miti ya Christmas waga haiwezi kauzwa mwezi wa 7, inasubiriaga kipindi cha karibia na Christmas ili iweze kuuzika. Ikipelekwa after haina thamani yoyote. Kuna mahali ulipoteza thamani kwa sababu walikukandamiza, mbingu ilifunga, wakakupeleka baada ya uhitaji wao kuisha. Lakini kuanzia leo roho yako na mwili wako utakanyaga mahali kipindi ambacho unahitajika. Receive this power in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Make this to be your prayer, ya kwamba utahitajika ndani ya wakati sahihi. Make this to be your prayer. Speak it out, speak it out, speak it out. Itamke, itamke, itamke. Father, in the mighty name of Jesus, nitahitajika kipindi ambacho kipo ndani ya wakati na sio nje ya wakati. In the mighty name of Jesus, my Lord, nitahitajika mimi, nitaenda kipindi ambacho they need me and not otherwise. In the mighty name of Jesus. Nasema kwenye biashara, kwenye career, kwenye kila eneo, in the mighty name of Jesus. Speak out, speak out. Make this to be your prayer. Tamka, tamka, tamka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakuna safari ambayo Yesu alienda kwa bahati mbaya. Haijalishi kuna mahali alikataliwa. Nathanieli, kitu cha kwanza anamkataa Yesu, ndio kitu cha kwanza. Lakini kabla ya mkataa Yesu, Nathanieli ana taarifa za Yesu. Mungu anapokupeleka mahali, tayari anahakikisha wana taarifa zako. Ndio maana always they against you. Unaweza ukajiona wewe ni mtu mdogo sana. Hiyo ni according to na macho yako yalipofunguka katika huo udogo. Lakini wao tayari wana taarifa, wanajua tukimwacha huyu katika hili eneo, mvua ya baraka ikanyesha. Tukimwacha huyu katika hili eneo, mvua ya baraka ikanyesha, huyu atakuja kutu overtake. Hofu ya kina Nathanieli ilikuwa ni Yesu atawa overtake.
Listen to me. Mbingu yako ikifunguka, watake wasitake, utawa overtake. Nasema in the mighty name of Jesus, nitatangulia mbele yao. Sema in the mighty name of Jesus. Make this to be your prayer now. Pray, tamka, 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 tamka. Make this to be your prayer. Make this to be your prayer. Sema kwa jina la Yesu, nitatangulia mbele yao. Nitatangulia mbele yao. Speak out, speak out, speak out. Make this to be your prayer. Make this to be your prayer. Sema utatangulia mbele yao, utatangulia mbele yao. Sema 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 utatangulia mbele yao. Speak out. Declare, declare. Tamka. Sema nitaenda mbele yao. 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 Tamka, tamka, tamka. Tamka, tamka. This is a prophetic and deliverance service today. We are in the revival today. Tuko kwenye revival. So tutatembea katika neema ya revival. Tupo katika hali ya uamsho. Maana mbingu ikifunguka, vile ambavyo viliwekwa pembeni waga vinaanza kuamka. Jesus, he was nobody. According to them, Yesu hakuwa kitu. Lakini according to maandishi yalivyoandikwa, yeye ni Emanueli. Mungu ananiambia hiki. Kuna watu kule juu mbinguni, maandishi yaliyoandikwa juu yao ni maandishi ya tofauti sana. Na hawa ambao wanapambana kila siku mbingu yako ifunge, ni kwa sababu tayari wana hayo maandishi ya kwamba wewe Mungu amekuita kwa ajili ya taifa na taifa, mataifa na mataifa. Wanajua kabisa wewe mishahara yako ni ya dola, wanajua wewe mishahara yako ni ya foreign currency, wanajua wewe na kizazi chako mnatakiwa tu muhesabike ya kwamba mmezaliwa Tanzania, lakini makazi kwa habari ya kazi ni nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kuwa walijua hivyo, ndio maana wakakimbilia kwenye kufunga mbingu. Mimi kazi yangu leo ni kuhakikisha taarifa zako zilizoandikwa zinapitishwa, ni kuhakikisha taarifa zako. I don't know if you understand. Sijui kama unanielewa. Ziko taarifa zako, ziko kumbukumbu ya taarifa zako, kuna kumbukumbu ya taarifa zako, kuna kumbukumbu ya taarifa zako, kuna kumbukumbu ya taarifa zako, ziko kumbukumbu, kuna kumbukumbu ya taarifa zako. Na leo ninaita kila kumbukumbu ya taarifa ya kwako iliyozuiliwa katika lango linaloitwa mbingu, lazima zipitishwe, lazima zipitishwe, zipitishwe, zipitishwe. Make this to be your prayer. Sema kila taarifa zangu zilipozuiliwa mahali kwa sababu ya mbingu kufunga, leo taarifa zangu ziachiwe. Leo taarifa zangu ziachiwe. Speak out, speak out, speak out, speak out, speak out. Napokwambia speak out, kuna kitu kinafanyika. Bado hatujaingia kwenye vita yenyewe, lakini ni tunawapa taarifa ya kwamba tunaenda huko walipo. Bado hatujaingia kwenye vita yenyewe, lakini lazima tuambie, lazima tuambie. Ninaona kumbukumbu hapa za watu ambao walitakiwa wawe madaktari wakapelekwa nje ya eneo la udaktari, Mandara Masakatara. Na hiyo ilianzia kwa babu na babu na bibi na bibi. Ni mbingu ilifunga, lakini Mungu anasema anaita hizo kumbukumbu. Kuna madaktari hapa walitakiwa wawe na mahospitali hapa, walitakiwa wawe watu wa maana hapa, lakini wakapelekwa pembeni. Lemandaramasata, kuna kumbukumbu zinaachiliwa, kuna kumbukumbu zinaachiliwa in the mighty name of Jesus. Jesus was not there. Mark this point. Ila spirit yake Ilikuwepo. Naposema wewe kutokuwepo mahali na roho yako kuwepo, maana yake kuna nguvu ya ushawishi ambayo inatakiwa iachiliwe kupitia your spirit. Kuna maeneo ambayo umewekwa chini sana, umewekwa pembeni sana, kwa sababu walidhibiti spirit yako, walidhibiti roho yako. Kwa hiyo kwa kuwa walidhibiti roho yako, wakahakikisha wamekuweka chini. But my assignment today, popote walikokuweka chini, popote walikokuweka chini, my assignment today ni kukutoa hapo chini walipokuweka. Na kadiri mbingu inapofunguka kwenye hii ibada, ndivyo kuna vitu vinaachiliwa kwa ajili ya kukufuata mahali ulipo. Hivyo vitu vikufuate. Ule ukuta ambao waga unazuia vitu visije, na uangusha na uangusha wa ukuta, na uangusha wa ukuta, na uangusha wa ukuta, na uangusha wa ukuta, na uangusha wa ukuta. Make this to be your prayer. Sema in the mighty name of Jesus, kila ukuta ambao waga unazuia taarifa zisinifuate, taarifa zisinifuate. Sema kila ukuta anguka, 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 anguka. You are a product, you are a product, you are a product. Wewe kuna bidhaa ndani. Ukuta lazima uanguke. Watumiaji wa bidhaa wako tayari. Ukuta lazima uanguke. Watch this. Watch this. Nathanieli ni mteja wa Yesu. Nathanieli alikuwa ni mteja wa Yesu, lakini ni mteja ambaye aliikataa bidhaa mapema. Kuona thamani ya Yesu anatokea Nazareth. Watu wote waliotokea Nazareth, I speak this in very prophetic way. Naongea hii kinabii, inamlenga mtu hii, inamlenga mtu hii. Yesu hakuwa na mjomba, hakuwa na shangazi, wala kwenye familia yao hapakuwahi kuwepo mtu wa namna yake, wala hapakuwahi kuwepo mchungaji aliyetambulika kwamba ni mchungaji. Bora hata Yohana Mbatizaji, baba yake alikuwa ni mtumishi wa madhabahuni. Yesu baba mlezi mwenyewe alikuwa analanda mbao. Maana yake Yesu toka anakuwa anachojua ni kushika mbao na kuilanda. Yesu toka anakuwa anajua kazi yake yeye ni kuambiwa msumari uko wapi. Yohana toka anakuwa ni kumsindikiza baba yake hekaluni. Mungu amenituma hii kwa watu waliowachagua, ya kwamba Nathanieli alimkataa Yesu kwa sababu Nathanieli hakuwa na ufahamu ya kwamba hahitajiki mtu atoke Yerusalemu ili aweze kuwa mtu mkubwa mwenye maamuzi kwa ajili ya taifa la Israeli, bali alihitajika atoke eneo la ovyo ili hilo eneo la ovyo lije kuwa eneo la maana duniani. Mungu anayo sababu ya kutokea kabila uliotokea, kutokea wilaya uliotokea, kijiji ulichotokea, ukoo uliotokea, nyumba uliotokea. Yesu hakuhitaji atoke kwenye nyumba ya kifalme ili afanyike kuwa baraka kwa dunia. Alihitaji kazaliwe kwenye zizi la ng'ombe, na watu walipokuwa wanamkataa walijua alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Ni kweli wengine hatujazaliwa mahali ambako kuna vitanda vizuri. Ni kweli wengine hatujazaliwa mahali ambako manara matara. Haijalishi ulizaliwa wapi, haijalishi ulikulia wapi, kinachotafutwa ni bidhaa bora. Wewe ndio bidhaa bora. Nathanieli alimkataa Yesu kwa sababu Yesu hakutokea eneo zuri. Nathanieli alimkataa Yesu kwa sababu hakuwahi kuamini habari ya Yesu. Lakini Yesu alipotoa bidhaa yake, Yesu alipotoa kilichopo ndani yake, Nathanieli akanyosha mikono juu akasema, Yesu, you are someone. Na mimi nasema wacha dunia, Tanzania ikajue, dunia ikajue, watu wakajue, ndani yako iko bidhaa. No matter what, ndani yako kuna bidhaa.
Na hiyo bidhaa iliyoko ndani yako itakapoanza kutoka, wataipinga lakini hawana mbadala, wataipinga lakini hawana jinsi. Nasema be acceptable, kubalika, bidhaa yako ikubalike. Hata kama watumiaji wanasema huyu biashara haiwezi, hata kama watumiaji wanasema huyu hawezi kuwa bosi, hata kama watumiaji wanasema huyu hawezi kuolewa kwenye hii familia, huyu hawezi kuoa kwenye hii nyumba. Nasema hivi, Nathanaeli alikataa, lakini Yesu akatoa bidhaa iliyoko ndani yake, akamwambia wewe ulikaa chini ya mti, na mimi nasema utawatangulia mbele yao, utawatangulia mbele yao, utawatangulia mbele yao, na watasema hakuna anayestahili kupewa kiti hiki zaidi yako wewe. Receive this grace today. Receive this grace today. Pokea hii neema in the mighty name of my Jesus. Do you know the reason ya mimi kuanza kuhubiri injili mtaani? Do you know the reason? Ni kwa sababu nilipokuwepo walisema siwezi kunyosha sentence kwa sababu na kigugumizi. Kwa sababu na kigugumizi. But when you have a product, you have a product. Mungu akikupa bidhaa yake amekupa. The good thing ni yeye aliangalia na akaona task, kazi. Mungu huangalia kazi na usema naye anafaa kwa ajili ya kazi. Wanadamu huangalia vinavyowapendeza macho yao. Mungu anachokiangalia ni mwisho wa huyo mtu. Ndio maana usifocus na watu wanaoangalia kinachowapendeza kwenye macho yao. Heshimu watu. Asiyekuwa na milioni 10 leo, kesho atakuwa na bilioni. Asiyekuwa na gari la maana leo, kesho atakuwa na gari la maana. Asiyeweza chochote leo aweze akakaa kwenye neema ya Mungu na akabaki akiwa hawezi. Heshimu watu. The man ninayekufundisha leo, I was rejected kwa sababu ya kifundo, kigugumizi. Nikasema okay, nikachukua Biblia yangu nikaanza kila siku nashuhudia watu. Ninayemshuhudia hanijui, kwa hiyo hawezi kuni criticize kwa sababu hajui kama na kigugumizi. Siku moja nikaenda banjia panda, nikasema leo nakuja kuwafundisha. Nikashangaa nimeweka sentensi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka namaliza na pepo zikatoka, sijamisi neno lolote. Nikasema Mungu nakushukuru, maana hata mpira kuna mechi za mchangani alafu kwenda kwenye mkeka wa nyasi. Nikasema anayekimbia sana kwenye mchanga anaimarika sana, anakuwa bora sana. Na mimi nasema hapo hapo ulipo, imarika zaidi, imarika zaidi, imarika zaidi, imarika zaidi. Kwa kuwa ushaimarika, leo unatoka kwenye hilo eneo unaenda kumwambia Nathanieli, ninajua mambo yako yote. Nathanieli anasema nani kama Yesu aliyetoka Nazareti? Kumbe ana ufahamu mkubwa. Na mimi nasema hao hao wakajue ya kwamba ndugu zako kwenye familia yako wakajue ya kwamba wewe ndio unayewaombea, wakajue ya kwamba kwa kuomba kwako mambo yao yanabadilika, hata kama wakuheshimu ofisini kwako, mtaani kwako. Nasema pokelewa, pokelewa. Mbingu yako inapoenda kufunguka, wanakupokea kila mahali in the mighty name of Jesus. Kwa vigezo vyao sikustahili, kwa vigezo kwa yeye aliyeniamini back then mpaka leo, aliniambia nenda Kichangani. Nikaenda Kichangani, nika preach the gospel Kichangani. Leo nikienda Kichangani ni kukumbuka tu enzi na kuhubiri, lakini leo nahubiri hapa, sinatembea kwenye carpet ya reality hapa, eh? Kwani niko Kichangani hapa? Yuko Mungu abadilishaye status za watu. Nasema may your status change today. Yuko Mungu anayebadilisha hadhi za watu. Yuko Mungu anayebadilisha hadhi za watu.
I change your heart today. Naibadilisha hadhi yako leo. Nathanieli lazima akupandishe mwenyewe. Unafikiri Nathanieli alipotoka kaenda kwa watu, unafikiri alimuelezeaje Yesu? Na kuhakikishia alipofika alisema kabisa, acha bwana, mnafikiri nyinyi mmezaliwa? Yuko alitokea Nazareti, mji uliojaa mawe na mapango tu, lakini ameniambia kitu ambacho sijawahi tarajia. Nathanieli akajikuta anampromote Yesu, akajikuta anaeleza habari za Yesu. Nasema you have a product within you. Una bidhaa yako ndani yako, una biashara, una uhasibu, una utumishi, anything you have inside. Kinachohitaji tu leo tuifungue mbingu, alafu unapokutana na Nathanieli, hata kama akikataa bidhaa yako, wewe utamwambia nakupa another solution. Are we in agreement today? Are we in agreement? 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 Nimekwambia tuko kwenye dunia yenye ushindani, na siku zote mwenye nguvu ni moja na mbili, tatu ni mengineo. Na mimi nasema you deserve to be the champion. You deserve to be a champion. You are a soldier. You deserve to be a champion. You are a soldier. You deserve to be a champion. You deserve to be a champion. You deserve to be a champion. Wewe ni mshindi in the mighty name of Jesus. Filipo paka namuita Nathanieli. Hata yeye Filipo kuna kiwango cha kumwamini Yesu alikuwa hajafika bado. My Jesus. I'm telling you. Lakini baada ya lile tukio Filipo akasema, Yesu, hata kama tutalala kwenye pango, niko na wewe. Siku zote watu hufuata bidhaa iliyoko ndani yako. That's why it is very important today. Anga yako ikafunguka, mbingu yako ikafunguka. Ndio maana when you see people wako mbali, don't worry. Wewe imalisha bidhaa yako. Imalisha bidhaa yako. Imalisha bidhaa yako. Imalisha bidhaa yako. Are we in agreement today? Paka watu wakawa wanamfuata Yesu, wanakaa naye paka jioni. Ni kwa sababu bidhaa ya Yesu iliimarika kwa ubora kuongezeka. That's why nimekwambia leo, before the end of this year, focus kuimarisha roho yako kwa Mungu. Ibada, Mungu atakuimarisha. Haumuoni Yesu akaenda akisema nikubalini mimi, nikubalini mimi. Na unajua kuna saa Yesu aliachilia power, sio kwa sababu tu aliachilia power tu ili awashtue ya kwamba I'm the clear product. Kuna mahali Mungu atakupeleka, anakwambia nunua hiki kiwanja. Yaani unaweza usione kwamba una kazi nacho, lakini Mungu anataka tu iko kiwanja kikikaa hapo, wakiulizana cha nani, waseme cha fulani bwana, umri wake hauendani na alicho nacho. Let me tell you something, it's not everything tunachokifanya it because we need it. Kuna saa Mungu hufanya ili akuimarishe kwenye soko, ili watu kwenye soko wajue kabisa you are the greater person. Nasema in the mighty name of Jesus Christ, receive this ability in the mighty name of Jesus. Hivi unafikiri kuna saa Yesu aliponya si kwa sababu alitaka kuponya? Aliponya alafu anamwambia mtu nenda ukawaambie Mafarisayo ya kwamba ile bidhaa ndio inaacha matokeo. Alafu kuna mahali aliponya anawaambia keep quiet. Put this, keep quiet, keep quiet. Like kuna mahali aliponya anawaambia nenda. Na mimi nasema mliozuiliwa kupandishwa vyeo maofisini, mliozuiliwa biashara zenu kukua maofisini, nasema hivi, after today prayer, after today prayer, after today prayer, kuna watu 20 hapa inatokea moto wa ajabu kupitia mkono wako huo unaotumia kuandika. Sasa huyo, kupitia huo mkono wako unaotumia kuandika, kuna watu 20 wengine tayari wako huku mbele. Kupitia huo mkono wako unaotumia kuandika, wamezuia usisaini huo mkataba, wamezuia usisaini huo mkataba, na wanajua usiposaini huo mkataba bidhaa iliyoko ndani yako haiwezi katoka. Lakini leo mbingu yako inafunguka, unaenda kusaini huo mkataba. Na ufungua mkono wako unaoandika, nyosha mkono wako unaotumia kuandika, na ufungua huo mkono, na ufungua huo mkono, na ufungua huo mkono, na ufungua huo mkono, na ufungua huo mkono.
Na ufungua huo mkono asas, na ufungua huo mkono, na ufungua huo mkono, na ufungua huo mkono. Sasa mkono wako unatumia kuandika. Hao watu ambao nimewaita hapa, kuna kichwa cha nyoka kwenye mikono yao. Kuna lilora nyoka linasema no, hii mikono yao imegongwa muhuri, imegongwa muhuri. Upande huu, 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 upande huu. Hiyo mikono, kuna mikono inatakiwa isaini vitu. Kuna mikono inatakiwa isaini vitu. Kuna mikono inatakiwa isaini vitu. Kuna mikono kule nyuma inatakiwa isaini vitu. Kuna mikono kule nyuma inatakiwa isaini vitu. Kuna mikono kule nyuma inatakiwa isaini vitu. Kuna mikono kule nyuma, wale makuhani ambao wao wakisaini mkataba wa kiwango hicho cha fedha watakuwa wamevuka mstari kwa ajili yao na familia zao, kwa ajili yao na familia zao. Wewe Mnazareti, wewe Mnazareti, wewe Mnazareti, huo mkataba ukiusaini utaivusha familia yako, utavusha kila anayekuangalia. Inatokea sasa, inatokea sasa. Huo mkono unaachiliwa, huo mkono unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. There, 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 there. Asas kuwa kila mahali. In the mighty name of Jesus. Ninaita mikataba ya kazi iliyozuiliwa, ninaita mikataba ya biashara iliyozuiliwa, iliyozuiliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako. Siku zote mkataba unaonesha ya kwamba you are uko vizuri kudeliver, uko vizuri kudeliver. Kuna mkataba ambao hata baba yako hajawahi kusaini, hata mama yako hajawahi kusaini. Kuna kiwango hakuna yoyote kwenye familia aliyewahi kufika, na kila aliyejaribu kufika alikutana na nguvu ya mauti ikamwondoa kwenye hilo jambo. Lakini leo naifungua mbingu yako kwa ajili yako wewe, mauti haitakumeza popote ulipo. Kila kinachotakiwa kipite kwenye huo mkono wako, kila kinachotakiwa kipite kwenye huo mkono wako, kila kinachotakiwa kipite kwenye huo mkono wako, kila kinachotakiwa kipite kwenye huo mkono wako. Naona mikono ikifunguliwa, naona mikono ikipata shida, naona mikono ikifunguliwa, naona mikono ikifunguliwa, naona mikono ikifunguliwa, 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 ikifunguliwa. Nyosha mkono wako juu zaidi. Hawa watu 20 niliwasema, kuna ambao ndani yao kuna alama ya kiagano. Kila anapofika mahali wavuke, kuna mkataba unawazuia, na mbingu haziruhusiwi kabisa kuwapitisha, na mbingu haziruhusiwi kuwapitisha. Hawa wana maagano, wana alama ya agano la kikuhani, na hii alama ya agano la kikuhani ni alama ambayo iliyotesa watu wengi kwenye familia yenu, watu wa namna yako. Ndio maana mara nyingi kila ukiangalia shangazi zako, kwa kuwa hawakuvuka kwenye hilo eneo, unajikuta moyo wako unapata shida sana. Ndio maana mara nyingi ukiangalia bibi yako unapata shida sana. Lakini naona kwenye huo mkono, kwenye kidole gumba, kuna tone la damu liliwekwa, kuna tone la damu liliwekwa, kuna tone la damu liliwekwa. Na hii tone la damu iliwekwa na madhabahu ya mahali pa juu. Tone la damu liliwekwa na madhabahu ya mahali pa juu. Tone la damu liliwekwa na madhabahu ya mahali pa juu ili wazuie usiweze kuvuka. Na mimi leo kwa madhabahu ya Mungu aketie juu mbinguni, naita kidole gumba chako, kidole gumba chako, kidole gumba chako. Wafua chuma wanne wanashughulika na hii vita. Wachuma, chuma, wafua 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 chuma.